Maji niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu, elimu zetu nzuri sana katika vipindi vyetu. Nasema ni elimu nzuri sana kwa sababu ni elimu ambazo unazipata sehemu chache sana, na ni elimu ambazo kama utakuwa makini, kama utakuwa ni mfuatiliaji, zitakusaidia sana. Ukiwa mfuasi wangu na mwenye kufuatilia vipindi hivi, kuna kitu ambacho utatoka nacho. Naomba popote utakapokuwepo, kama kuna jambo lolote unalonisikiliza haunielewi, mimi ni binadamu, yawezekana na watu wengine, sisi tunakuwa ni watu wenye kutoka sehemu ambazo Kiswahili chetu kinaweza kuwa kina changamoto. Usisite kunitafuta na kuweza kukupa maana halisi au pale sehemu ambazo hujazielewa. Kwa tunaendelea na vipindi kama nilivyokwisha kuelezeni, vipindi mbalimbali katika chaneli yetu ya TV ya Dr. Chikalamoto. Tumekuwa tukishusha vipindi mbalimbali. Sasa mimi nilikuwa na mtiririko wa vipindi vingi vya nyota, lakini hizo nyota nimezielezea kwa njia mbalimbali, kwa namna mbalimbali, ili mradi tu uendelee kujua hatua kwa hatua, kwa sababu nyota ni elimu pana sana. Unaweza kukuta Dr. Chikalamoto anaongelea nyota kwa mlengo huu, lakini kwa kuta kuna mwingine anaongelea kwa mlengo mwingine. Kwa hiyo si kwamba yule kwa mlengo mwingine hajui au huyu hajui. Mimi napenda kuheshimu taaluma, kwa sababu hii taaluma ni bahari, ambao ni bahari imetapakaa. Mimi ninachojua wewe hujui, au yule fulani hajui. Yeye anachojua kuna kitu ambacho sijui. Kwa hiyo mimi katika hii dunia siwezi nikasema najua kila kitu. Hata wewe mtazamaji, kuna vitu unaweza ukawa unavijua ambavyo mimi sivijui, kwa sababu mtu unaelewa kutokana na elimu yako ilipofikia, au kutokana na mapokeo unayopokea kila siku, kutokana na ile karama uliopewa na Mwenyezi Mungu na vile vitu ambavyo vina malaika wanaokuongoza katika shughuli zako. Sasa elimu zetu ambazo tunaendelea au vipindi vyetu tunavyoendelea navyo ni vipindi vya nyota, na katika kipindi cha nyota tuko kwenye upande wa eneo la vipaji ambavyo mtu mwenye nyota ya mapacha siku ya leo, mtu mwenye nyota ya mapacha, wewe mtu ukiwa una nyota ya mapacha una kipaji gani? Elewa una kipaji gani? Kwa sababu ukishajua una kipaji gani, utafanya jambo ambalo linaendana na nyota yako. Kipaji ni kitu muhimu sana, kwa sababu kipaji tunaita sisi kwa elimu ya kitaalamu ni kubli. Yaani ni kile kitu muhimu unachopewa na Mwenyezi Mungu. Ni ile nguvu ambayo unapewa na Mwenyezi Mungu kuliko mtu mwingine. Yaani nguvu ya pekee ambayo unakuwa nayo wewe, mtu mwingine anaweza asiwe nayo. Hata kama mtakuwa wote mna nguvu ya namna hiyo, lakini zile nguvu zinakuja kupishana katika upande gani? Katika upande wa kuzipalilia, yani wa kuzimwagilia zile nguvu. Tunamwagiliaje zile nguvu? Zile nguvu tunazimwagilia, vile vipaji vyetu tunavimwagilia kwa ibada au kwa kusafisha nyota. Ninasema kwa ibada au kwa kusafisha nyota kwa sababu gani? Unaweza kukuta mtu una kipaji kizuri, lakini unakinajisi kile kipaji chako kutokana na matendo yako unayoyafanya na maisha yako unayoyaishi. Kwa ukakuta kwamba kile kipaji chako una kipaji kizuri, lakini kwa sababu wewe maisha yako unayoishi ni maisha ya kishetani, wewe unaishi maisha ambayo si maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu, au wewe ni mtu ambaye kila siku una majanaba kibao, una mififungo kibao, kwa unakuta kile kipaji chako hakifanyi kazi kadi ambavyo inavyotakiwa kifanye. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba unakuwa na kipaji mfu, lakini ukiwa na kipaji ambacho si mfu, utakuta kila unachokifanya kinaenda vizuri sana. Sasa siku ya leo ningependa tuzungumzie watu wa nyota ya mapacha. Mtu mwenye nyota ya mapacha una kipaji gani? Hawa watu wenye nyota ya mapacha ni watu ambao wana nguvu sana, na nguvu waliokuwa nao watu wenye nyota ya mapacha ni nguvu ya kumshawishi mtu. Ni nguvu ya kumshawishi mtu. Kumshawishi mtu vipi? Yaani mtu mwenye nyota ya mapacha anaweza akamshawishi mtu, haijalishi yuko umbali gani, haijalishi yuko nchi gani, haijalishi yuko sehemu gani. Mtu mwenye nyota ya mapacha anaweza akamshawishi mtu yoyote. Yaani ukikaa na mtu mwenye Mwenye nyota ya mapacha kwa mfano, kama akiwa kiongozi, na hii inafaa akiwa kiongozi, anaweza akawashawishi watu hata watu 1,000, hata watu 100,000 wakamuelewa, tofauti na mtu mwenye nyota nyingine yoyote, kwa sababu yeye nyota yake, karama yake ni karama ambayo ana kipaji cha kushawishi. Na ndio maana unakuta watu wa namna hii wakiwa wanasiasa wanakuwa ni watu ambao wanakubalika sana, kwa sababu nyota yao inakuwa ina nguvu ya kumfanya mtu ashawishike. Kwa hiyo watu wenye nyota ya mapacha siku ya leo, ningependa kuwaelezeni kwamba nyie vipaji vyenu ni vya ushawishi. Vipaji vyenu ni vya ushawishi. Kwa hiyo kazi zenu za kufanya, nyie fanyeni kazi biashara, fanya biashara. Ukifanya biashara uta biashara aina yoyote, haijalishi ni biashara gani, kwa sababu kazi wewe ni kumshawishi. Kwa kwenye biashara yako, si watu hata utakapokuja wanashawishika na kile kitu unachokiuza, kwa sababu kina nguvu. Kwa hiyo ukifanya biashara yoyote, ina maana wewe ni rahisi kuweza kufanikiwa. Alafu watu kama hawa ni watu ambao wakifanya kazi ambazo ni kazi za utangazaji, kazi za utangazaji, ndio maana unakuta mtangazaji fulani ni maarufu sana, anakubalika sana, ni sababu kwa sababu akiwa ana nyota huyu, ukifuatilia sana utakuta ni mwenye nyota ya mapacha, utakuta ni mwenye nyota ya mapacha. Nizungumzie hivi kwanza, nitake muelewe kwamba si kwamba mtu mwingine mwenye nyota nyingine hawezi kushawishi, lakini je, kuna nguvu ya ziada anayoitumia kuliko mtu ambaye ana nyota halisia, ana kipaji halisia. Huyu anakuwa hana nguvu, hawezi kusema kwamba nitumie nguvu ya ziada kuweza kuwashawishi watu. Kwa hiyo hawa watu wakiwa watangazaji wa redio, wakiwa watangazaji wa TV, hizi ni kazi zao zinawafaa kwa kiwango kikubwa sana. Kazi za televisheni zinawafaa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hao ni watu ambao mtu tunaita kuchapisha vitabu. Watu ambao wanachapisha vitabu, ni vitabu vyao vitakuwa vinasomeka kwa kasi sana na vinakubalika, kwa sababu ni watu wenye ushawishi mkubwa sana. Alafu ukifanya kazi ya kufundisha, yani ni watu wa kufundisha, mtu unaposema kufundisha unakuwa umeshaelewa kwamba kuna kufundisha shule, kuna kufundisha vitu mbalimbali, au ni watu washauri nasaha. Wakiwa ni ushauri nasaha pia kazi hizo zinawafaa sana, kwa sababu unapomshauri mtu anatulia, kwa sababu ili akusikilize kutokana na kipaji chako. Wewe ni mtu ambaye unaweza kumshawishi mtu akakusikiliza. Kwa hiyo akiwa na ushauri nasaha ni rahisi sana kuweza kumshawishi mtu na akamsikiliza kwa kiwango kikubwa sana. Alafu vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya ukapata mafanikio kwa urahisi zaidi ni mambo ya ukalimani. Ukalimani yani tafsiri wa lugha fulani kutoka lugha fulani kwenda lugha fulani, kutoka lugha fulani kwenda lugha fulani. Ukalimani, watu wanasema ukalimani ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwako kwa mafanikio makubwa, mtu akakuelewa na mtu akakusikiliza na ukafanya hivyo hiyo kazi kwa uhodari mkubwa sana. Hizo ni kazi ambazo za mwenye nyota ya mapacha. Fanya hizo kazi. Au kazi nyingine ambazo wenye nyota ya kufanya, unaweza kufanya biashara, lakini hiyo biashara unazozifanya ziwe ni biashara za nje ya nchi. Yaani wale wafanya biashara kutoka nchi, kutoa sehemu kitu nchi fulani kuipeleka nchi fulani. Wewe mwenye nyota ya mapacha, watu wenye nyota za mapacha, utafanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kipawa na karama uliopewa ni inahusu au inaruhusu wewe kuweza kufanikiwa hilo unalolifanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wenye nyota ya mapacha, nafikiri kwa siku ya leo mtakuwa mmenielewa vizuri sana na mmeelewa kile kitu nilichowaelekeza na mmenifuatilia kwa makini. Kwa hiyo, na kama wewe una nyota nyingine, hebu endelea kunifuatilia katika vipindi vingine. Wale wenye nyota nyingine endelea, utanielewa. Leo tulikuwa tuna wale watu wenye nyota ya mapacha. Nafikiri watu wenye nyota ya mapacha mmeelewa vipaji vyenu, mmeelewa kazi gani mzifanye. Fanyeni hayo niliyowaelekeza, yatawapa manufaa sana. Endeleeni kusubscribe hii chaneli.
Tuwe wafuasi wengi tunafuatilia, na mimi mtanipa moyo wa kuwaletea elimu zaidi na zaidi, ili kila wakati unapokuwa umekaa unapata elimu na faida hapo ulipo. Naendelea kupiga namba 0784994048. Hii namba inapatikana WhatsApp au unaweza ukapiga kawaida tu, mimi unanipata. Na hii namba inapatikana ndani ya masaa 24, ipo muda wote na muda wote utapata hiyo huduma. Asanteni sana na karibuni sana.